Iyamba Lyetú.
Asante mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, njiani mwa simu tunampokea Daktari Billy Mlongetcha kuzungumzia kuhusu hali ya usalama na siasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Billy Mlongetcha, ujambo na karibu hapa.
Asante sana ndugu Unji Thompson kwa kunikaribisha katika vipindi vyako.
Shukran. Unapokeaje hali inayotembea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani machafuko ya kivita kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23 na masuala ya kisiasa kwa ujumla? Upande wako unadadisi namna gani vita hivi?
Vita vya M23 na serikali ya DRC, hivi vita vinatupatia uchungu sana katika mioyo yetu sisi wote, lakini kwa sababu mimi ambayo niko katika system ya kimataifa, ninataka nikuambie kwamba vita hivi na serikali ya DRC pamoja na serikali wameungana waunde jeshi la M23. Kwa kukujulisha vizuri, M23 ina uhusiano na serikali ya Kinshasa na Rwanda. Kwa hiyo kumaliza vita hivi itakuwa vigumu kwa sababu ni njama za kufanya watu waendelee kuwa katika madaraka. Kwa hiyo inaomba wananchi wenyewe wajiorganize kwa kuokoa nchi yao. Nafikiri nimekujibu kwa swali.
Naam, unaposema daktari, unaposema kwamba M23 ni jeshi ambalo linatengenezwa na Rwanda na serikali ya Kongo, hili lipoje? Hili halijaeleweka vizuri, wakati ambapo ndo hivyo tena M23 wanataka wakae kwenye meza ya mazungumzo na serikali.
Okay, kwa kujulisha vizuri, document zote ambazo wamefanya zile agreement au accord ninazo. Watu wengine wanazungumza hawana. Mimi naingia katika ofisi kuu za kimataifa, ninaona accord zilizoandikwa. Nafikiri mumemsikia porte parole wa M23 amesema waziwazi kwamba sisi tunaye huyo Felix, na ni kweli, kwa sababu wakati Joseph yuko katika madaraka, Felix et UDPS walifanya agreement kwamba wafukuze Joseph kwenye madaraka na hivyo watakavyotembea. Sasa amekuja kwenye madaraka, wangali na watu wao wanasema hivi kwa Kifaransa, diviser pour régner. Unajua Kagame amekaa madaraka muda mrefu sana, hapendi kutoka, na hiyo hiyo system ameingiza katika Kongo. Na katika agreement zao wamefanya nini? Mtu wa viongozi wa Rwanda wale wa security wa intelligence services za intelligence wamesikilizana na Felix, tutaweka Mkongomani na Mnyarwanda, Mkongomani na Mnyarwanda. Hiyo ndio serikali ya DRC hiyo. Kwa hiyo watu wote wanaofanya services za intelligence, services za security Kinshasa, kuna Mnyarwanda na kuna Mkongomani. Kwa habari za wananchi wajue kwamba kwanza mtoto wa nani wa Kabarebe, James Kabarebe yuko anatumika kusene Securite Nationale, hiyo inajulikana. Ukienda ku presidency kwenyewe Wanyarwanda wanajaa. Sasa ndugu yangu, kama maadui Wanyarwanda wa Rwanda wamejaa katika serikali, katika polisi wamejaa, kwenye DRC wamejaa. Sasa hivi vita tutavimaliza namna gani? Huwezi kufukuza adui na adui yuko ndani ya nyumba yako, haitawezekana. Na ndiyo maana ninataka nikuambie kwamba hivi vita vyetu inahitaji wananchi wafanye ile wanaita soulèvement populaire wenyewe. Ni wananchi wanaweza kuokoa hiyo nchi. Ndio nataka kuzungumza hii, tuokoe nchi yetu sisi wenyewe.
Daktari Billy, siku chache zilizopita serikali imeomba wananchi kuunga mkono jeshi la taifa, na hivi majuzi waziri wa ulinzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Gilbert Kabanda alikuwepo mjini Uvira akasema kwamba wamekuja kusapoti vijana ambao wamejitokeza kwa kulisaidia taifa lao. Hili unasemaje?
Kwa nini Uvira au Nord Kivu au Sud Kivu tu, wasiende Kasai, wasiende Equateur, wasiende Bako? Mpaka wanapotaka kutafuta hayo mambo wanakuja mpaka vijana wetu waende. Ninatoa apele yangu, ninalansi apele kwa watoto wa Grand Kivu, wasema Kiswahili na watu wote ambao wako maeneo ya vita. Kwa muono wangu ninavyoambia, wasiingie katika hiyo maombi ya serikali, kwa sababu projet ni kubalkanize le Congo. Kwa kubalkanize le Congo, nikwambie kitu kimoja, kuna magrupe 120 yako yamejengwa katika maeneo ya East of Congo. Unasikia? Mashariki ya Congo. Magrupu ya wanajeshi yanayoshika silaha pamoja na wamaimai ndani, hayo magrupu hayo yako 120. Katika haya magrupu 120 kuna yale magrupu yamejengwa kutoka Uganda, yamejengwa kutoka Rwanda, Kongo imejenga ya kwao, na kuna magrupu kidogo tu ya wananchi wenyewe kwa ajili ya kuproteje udongo wao. Sasa ninauliza swali, hayo magrupu yenyewe yameshika silaha, lengo lao ni nini? Ni kuproteje udongo wao. Kama mmechukua silaha tuproteje udongo wenu. Sasa wanaona nini? Wanataka sasa waanze kuwatoa maeneo ambayo wanayo vize. Nikwambie, communauté internationale inajua vizuri sana kuna kabila moja kubwa sana la waresistant. Hii ninakuambia sio habari ya kusema kwamba nazungumzia ukabila. Ni kabila la Wabembe ndio kabila linaweza kuresiste watu, na wazungu wanajua hiyo. Sasa kwa kufanya kuharibisha hili kabila la Wabembe, wanataka vijana wa Wabembe, Wavira na Wafurero waanze kutoka maeneo hayo waingie katika sistemi ya FARDC. Wakishaingia katika sistemi hiyo, wao wanatuma mahala pengi udongo bakie wazi, watakapoanza kupigana wachukue maeneo. Kwa kukukumbusha kwanza, ukienda Mboko wametoa majeshi yote ya FARDC, wanaleta majeshi ya Wanyarwanda. Ina maana kwamba ndugu yangu, tumeingiliwa na adui. Inahitaji Wakongomani tuamke, vijana wetu wawe macho, wale walioshika silaha kwa kuprotejea udongo wao, na ndio kitu cha muhimu sana. Hatuna serikali ambayo inaweza kutusaidia. Hii ninawaambia ukweli, na kama mnataka kusema kwamba Felix yuko pale ya kusaidia wananchi, hapana. Felix ni mtu ambaye harespecte parole yake. C'est un chef de l'État qui ne respecte pas sa parole. Alifanya maakoro, ukienda maakoro yote Felix anasema yote ameviole. Kwa hiyo Felix unapofanya naye akoro huwa respecte. Hiyo ndio uelewe tabia zake. Kwa hiyo wananchi ni wenyewe waamke, ninalansea pele, wananchi wenyewe wawe macho, wazalendo wasimame kwenye FARDC. Ninajua kuna watoto wazalendo wako ndani, na ninyi wote mnaofanya hiyo kazi wa journalist, simameni ili kuokoa nchi yetu. Kwa ufupi ndio hiyo.
Daktari, unazungumziaje hili swala la hawa waasi wa M23 kwenda kuvamia ngome za vikosi vya kiukanda vya East Africa Community, askari wa Burundi ambao walikuwa bado kuwasili tu na M23 wakaenda kuwashambulia, wakati ambapo ilikuwa ni tarehe 7, siku ambayo walikuwa wameahidi kwamba watasitisha vita kutokana na mkataba wa Luanda Angola?
Nimefurahi sana kwa swali lako. Kwanza majeshi, nitaanza hilo. Majeshi ya East Africa yalikuja kwa kufanya nini? Na kama majeshi ya East Africa, unajua mikataba ya East Africa inasema kwamba nchi yoyote ya East Africa itakapokuwa imevamiwa, hizo zote nchi zote zitageukia ile nchi. Sasa M23 egal Rwanda, na kama M23 egal Rwanda iko waziwazi kabisa, hii sio ya kuficha. Union Européenne imedeklare, Etats-Unis imedeklare, dunia Vatican imedeklare, Papa amekuja amesema, inajulikana waziwazi Rwanda imeingia Congo. Sasa hiyo East Africa Community inafanya nini? Nafikiri ilikuwa wakati wa East Africa kusema sasa tunachukua silaha tupige Rwanda kwa sababu umeingia katika nchi ya memba mmojawapo wa East Africa Community. Wangempiga Rwanda, lakini kwa sababu wale East Africa wote ni wanafiki, wanategemea kuja kuiba Kongo, hawawezi kupiga Rwanda. Hilo ni swala la kwanza. La pili, wale wale watu wa East Africa wamechukua majeshi ya Kenya kuja Kongo, na majeshi mengine ya Rwanda yameingia yakivaa zile uniform za Kenya. Majeshi mengine ya Uganda yamevaa uniform za Kenya. Sasa tangu wameingia, ndugu journalist, ulishasikia affrontement hao majeshi kupigana na hivyo vikosi vya M23? Hatujasikia hiyo. Wako pale, pesa wanazichukua bure tu, ni kufasilite ekonomi ya Kenya iendelee, ekonomi ya Uganda na Rwanda iendelee. Ninakuambia, nilikuwa Rwanda na nilikuwa Uganda na nilikuwa Kenya. Nikuambie, ukiona vile mali zinazotoka katika nchi yetu, diamant na or, hiyo yote minerai inavyoingia, unaonyeshwa, hautaelewa, lakini hawakujua kama ndiyo mimi. Unaona, nilikuwa Imejidigize kwa fasi, kwa sura nyingine. Kwa ndugu zangu, ninataka niwaambie nchi yetu, hizo nchi zote jirani, ekonomia ya Rwanda leo inaendelea kwa ajili ya mali ya Kongo. Unaona, Kenya nayo inaendelea kwa ajili ya mali ya Kongo. Kila mtu anataka twende Kongo kwa sababu hakuna uongozi mzuri, tukaibe. Ndiyo sababu yake hiyo. Kwa kuja kwa Burundi, Burundi naye anao maadui. Burundi naye anavyo vikosi vyake Kongo. Alicree grupe zake za ziko Kongo kule, ziko Kongo. Kwa hiyo Burundi naye anavyo vikosi vyake anavyoingiza Kongo. Kwa hiyo hiyo M23 kupiga Burundi, anajua vizuri vizuri kwamba wao nao wako mle mle Kongo. Kwa hiyo iko confusion kubwa sana kwa kumaliza hivi vita. Inahitaji wananchi wasimame, tujiorganize, tuwe kitu kimoja, tufukuze hawa maadui wametuingilia.
Tunafika mwisho daktari, ambaye ni gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Constant Ndima ametoa ujumbe tarehe 8 siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano hapa kuomba wananchi kuto kuingia katika siasa na kukumbwa na hali ya wafanyasiasa kwa kwenda kuvishambulia vikosi vya East Africa Community. Unaongeza kauli gani hapo kwa ujumbe huo wa gavana?
Gavana mwenyewe kwanza ni generali, ni askari. Sheria zao wao wenyewe wanazivunja, wanazungumza kwamba askari asiingie katika siasa. Sasa wewe gavana inasema kwamba askari asiingie katika siasa, yeye mwenyewe amekuwa mfanya siasa. No, hao wote hao ndio mabeberu wanaotumikishwa na Rwanda. Hatutakubali. Ninaomba wananchi wasisikilize ordre yoyote. Ni wananchi wanaoweza kuproteje udongo wao, na ninakuhakikishia tutaendelea kuresiste na kuokoa nchi yetu. Le Congo sera sauvé mpaka tarehe ya mwisho. Wakongomani, amkeni! Ninajua mauaji ni mengi na inaumiza. Amkeni, washefu kutimie, ninyi mko walengwa, mnatafutwa mnyang'anywe udongo. Tutakubali Wanyarwanda na nchi zingine kutunyang'anya Kongo. Kwa hiyo ndugu, hiyo ndio habari ninaweza kuzungumza kwa ufupi.
Daktari Billy, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila laheri na karibu tena wakati mwingine katika makala yetu haya ya Sauti ya Uagabuni, yaani kipindi kinachoupa fursa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliye nje ya nchi yake kutoa kero yake.
Asante sana ndugu journalist.
Kila laheri kwako.
Inshallah.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.